Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa KAINI. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na KAINI alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye KAINI akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali KAINI hakumtakabali wala sadaka yake. KAINI akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia KAINI, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. KAINI akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, KAINI akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia KAINI, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kichwa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. KAINI akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua KAINI atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia KAINI alama, mtu amwonaye asije akampiga. KAINI akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi, mbele ya Edeni.